Kwema.
Nina shida kwa kuonana na baba.
Ndio uje kama mwizi?
Kwani sina haki ya kuja hapa?
Ndio utoke huko kama mwizi? Uje hapa kama mwizi yani?
Mimi kuja nyumbani kwetu ni mwizi? Nimekwambia nina shida ya kuongea na baba yangu.
We, stop. Usininyoshe kidole.
Sofia! We Sofi! Haya kulikoni? Wewe
Nimekuja nataka niongee na baba.
ndio busara uliofundishwa kwenu kuenda kwa watu.
Sijafundisha kusalimia mimi.
Aha.
Nimekwambia nina shida kuonana na baba. Hivyo yani.
Pia najua una shida na baba yako. La baba yako akiwa amelala hahitaji kusumbuliwa. Sasa hiyo shida yako ulionayo, naambia mimi nitamwambia baba yako.
Mama, tafadhali nahitaji kuongea na baba yangu.
Bila shaka wewe sio mwelewa eti. Mbona tuelewane?
Mama, tunamaanisha baba.
Mimi pia najua umemaanisha baba yenu, ndio nimemwambia amelala shida.
Kwa nini unakuwa sio mwelewa wewe?
Nimewaelewa watoto wangu, nimewaelewa. Ile ukweli ni kwamba hizo shida zenu niambieni mimi, nitamwambia baba yenu kama mke wake. Kuna jingine?
Mama tafadhali, sijaja kujua kama wewe ni mke wa hapa au si mke wa hapa. Kilichonileta ni kuzungumza tu na baba yangu. Si umenielewa?
Hebu sikiza uko nje kwanza. Sikizeni uko nje.
Wazungumzia walevi.
Eh.
Ah, walevi asubuhi anakunya na chamavi hapo wazungumzia.
Hivi wewe usiniambie.
Yaani sijui hana kazi ya kufanya.
Ah, wajui.
Inaona bado hajaacha kuja mtaa huu kuja kupiga kelele tu.
Ah.
Mimi nikajua umesha hata habari zao.
Wakati ndo kwanza wanaanza.
Ah, sawa, kesho ni safari ya supermarket na kesho sihitaji kwenda na mtu yoyote. Nitataka niende mwenyewe.
Kaka.
Sasa nini?
Una promise zako wewe.
Ushaanza tena.
Eh.
Ah.
Hakuna cha promise wala kitu gani. Kwa sababu yani nimesema hivi kwa ajili ya kitu kimoja.
Eh. Eh.
Juzi nilikwenda naye Happy tukaingia hoteli moja, nikamnunulia pizza. Kununua pizza katika kula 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 kula, we isimtoke na puani. Watu wakamwangalia kanti aibu.
Ah! Kaka umedanganya.
Hakuna cha.
Kaka umedanganya. Usitanie wewe.
Hakuna cha.
Ah ah.
Ndio hivyo bwana. Lakini kesho kwanza kuna kitu gani ambacho kimepungua humu ndani kuhusu masuala ya jikoni?
Alopika juzi wali wake wa mawe.
Acha nsiseme tu.
Yaani hiyo story ya juzi wala usiilete tena.
Ni bahati mbaya jamani.
Bahati mbaya wapi mwanamke mzima apika wali una mawe?
Bahati mbaya.
Ah ah, wewe msema mzee mwanamke mzima na apika wala una mawe, wewe mzuri hujui kupika na kesho kutwa hujaolewa hapa.
Labda unioe wewe.
Nikuoe mimi wapi?
Na wewe atakayenioa kwanza na kizaazaa. Advertise inabandika kucha huku kucha huku.
Eh.
Umekuwa jini.
Sifui, sifanyi kazi zozote. Kazi yangu mimi ya kitandani, hayo mengine sijui.
Na ukinye pia unawe.
Ne. Tanawisha.
Maana sio kwa kucha hizo.
Mimi pia najua nataka kuongea na baba yako. Shida zako niambie mimi kama mke wake.
Sijaji kutafuta.
Mary, kuna nini?
Baba, mama anaumwa sana. Tena anaumwa sana. Yaani hivi ninavyozungumza, nimetoka hospitali na kunahitajika pesa nyingi sana hospitali. Baba, nilivyokuja hivi ndo niko hivi hivi. Baba tafadhali, nimekuja kuomba hilo tu.
Inasikitisha. Inasikitisha. Kwa hiyo
Inapasa tuende hospitali.
sawa, poleni. Nasikitika, inasikitisha. Tangulia mke wangu, tujiandae kwenda hospitali.
Bila shaka unajitia ufahamu. Umesema kwamba mume wangu tuna kikao saa 12. Wale watu ambao umekaa nao kwa hiyo masuala ya kampuni, asije kusema uende mpaka hospitali inaweza kuwaje? Aliyeko hospitali yuko hospitali. Tufanye yanayowezekana kufanya, kesho ndio tunaenda hospitali.
Lakini ugonjwa na kampuni bora tu. Tangulia Mary, tunakuja.
Sawa baba, tafadhali kuwa makini sana, ni muhimu.
Tumekuelewa. Amekuelewa, hiyo ni kesho tutakuja hospitali, tuna mambo mengine ya kufanya pia leo.
Kabisa.
Ndio ishaeleweka vipi?
Kelele tu. Muone ung'ani.
Nani alompa ruhusa kuingia ndani?
Hapo kila mkija kumwona adabu. Wala minywele yao na mimacho yao. Twende.
Tuendelee eh? Kuna kitu gani ambacho kimepungua ndani?
Ah, labda ni sukari,
Sukari tu. Vitu vyote vipo.
mafuta na viungo vya mboga.
Aha, sawa. Tanunua unga wa ngano, mafuta na vitu vidogo vidogo. Si inatosha?
Inatosha.
Usahau machokoleti chokoleti huko.
Eh, na koni.
Chocolate tena?
Eh, na koni.
Ah, koni za nini wewe?
Mnaye mshamba.
Eh?
Hebu muulize kwanza supermarket kunauzwa koni.
Mgeni, karibu. Sikia upo nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Naona ni familia ambayo ina furaha sana.
Eti na pia tumependa kujumuika na wewe kwa kutupa support.
Jamani mimi nawasapuka.
Asante.
Sitaki kelele.
Ha? Kwa hiyo kusapuka kwako sisi kuongea.
Sisikii ninachofanya mtandaoni.
Tia phone masikioni. Kwani phone zako tumeacha ndani huko?
Huu ni kama walevi uko nje na yeye.
Mwaionaje hiyo chaneli?
Wewe unatokea sinema gani hizi? Hatutaki chaneli za local sisi. Hebu tukie chaneli za kueleweka bana. Wewe kama za kizungu.
Toa.
Ah, kizungu wapi na wapi?
Wewe hujui kama mimi nimesoma. Ni American mweusi.
Ah, kaka.
Ningetamani kuwa kwenye familia kama hii na mimi nifurahi na nyinyi siku zote.
Tunashukuru sana na pia tunashukuru na wewe kujumuika na sisi.
Natamani ningekuwa kama hivi katika familia hii.
Ndio umeshakuwa tayari.
Ushakuwa karibu kwenye familia ya Kiuni.
Karibu sana, usijali, tuko pamoja.
Jisikie kama uko nyumbani mwana.
Familia Kiuni wapi wewe? Umeanza eh? Uone umeona nini hapa?
Sasa ukijiangalia wewe na mimi kuna tofauti.
Utofauti upo.
Uko wapi?
Mimi nimesuka au hujasuka?
Lakini zote ni nywele na ni ndefu.
Ndio nywele. Kwa hiyo unasema nywele kusuka, wewe hiki vitu gani hivi? Hii unajua na maana gani na hicho ulichovaa hiki?
Unajua bei yake hivi?
Eti unajua bei yake. Naweza kuvinunua 10 hivyo. Na chenji kama cha mwenye duka. Wewe unajua maana yake ni nini hivi?
Mimi nimevaa mwenzako kwa nimedamsha.
Ukivaa kitu jua maana yake kwanza.
Sitaki kujua maana yake, bora nimependeza.
Bora umependeza? Sasa sikiza nikwambie maana hivi vitu. Maana hivi vitu ni kusapoti ushoga na usagaji. Sasa kama unataka kuolewa na mwanamke mwenzio, vaa.
Tunaenda tu tutaishi.
Unavyotaka. Sawa, acha nimesikize muziki.
Glory, unaweza ukaenda kupika na mwenzio.
Ngoja tukapike.
Sasa sio tupikie ule wali wako.
Gloria, pika unavyojisikia. Wewe unataka kupikiwa wewe? Subiri ungoje.
Ndio tupikie wali wa mawe.
Pika unavyojisikia ndugu yangu.
Aya. Brother, ni stili basi.
Sikustiri na kumwaga mwaga. Wewe kila saa una njaa, wewe kila saa una njaa tu wewe tu. Unapenda kula, kula tunakwenda kukwambia kupika hujui kupika wewe.
Wewe alokuambia mwili unajengwa na matofali nani?
Hebu msikize muziki kwanza.
Sasa mziki gani?
Kalale mimi.
Unajua nilikutafuta muda mrefu ila nilikuwa sikuoni. Ila kuna issue hapa nataka tuongee kidogo. Si unajua Brighton?
Ndio, namjua Brighton. Ndio.
Sasa hivi hili ni dili na inatakiwa umfuate bega kwa bega ili tuhakikishe umjaze katika engo. Unanielewa vizuri? Na ukifanikisha hili nitakupa zawadi.
Ofa yangu
Kama ilivyo siku zote. Wala usijali kuhusu hilo, hakika.
Uhakika? Okay. Nitafanya unavyotaka na hakika utafurahi zaidi. Na alafu pia nikwambie kitu. Ishu zako ni ngumu sana. Naomba usinipatie tena hizi ishu zako.
Usijali. Usijali.
Sawa?
Inafanya hivi.
Okay, poa.
Leo nina siku mbaya sana.
Kivipi?
Yaani kuna mwanaume nampenda, lakini haonyeshi kunijali. Yaani hanipendi hata kidogo, lakini mimi nampenda. Nampenda.
Besti yangu, sema na hisia zako. Kila hatua ina matokeo yake. Kwa hiyo pambana, utafanikiwa unapotaka. Unayempenda utampata. Sawa.
Nimekuelewa shoga yangu. Lakini vipi kuhusu Luka anayekuonyesha mapenzi ya kweli kuliko wewe anayokuumiza hisia zako?
Ndio. Hivi wewe unafikiria mtu ambaye hata hakufikirii wewe? Kweli inaingia akilini hiyo? Luka ndo alikuwa sahihi. Ndio alikuwa chaguo lako. Anakupenda sana.
Tatizo Luka simpendi. Luka hana misimamo. Mimi ninayempenda ni mmoja tu.
Na wewe mwenye msimamo ni yupi?
Mimi nampenda Geoffrey. Nampenda sana kutoka moyoni.
Geoffrey ni huyo?
Geoffrey nampenda.
Sikiza nikwambie. Kila avukaye barabara anavuka na akili yake. Kwa hiyo wewe unajivukia tu ili mradi uende. Si ndio? Shida nini?
Hivi mnajua kupenda nyie?
Geoffrey si mwanaume kwako. Maamuzi yako kwako. Kuchagua mkanda wa chuma ama mkanda wa ngozi. Kuwa na wewe unaompenda Geoffrey na kuwa na wewe Luka. Lakini mimi nakushauri kuwa na Luka, maana ndo mwenye msimamo na wewe. Hakuna mwanaume mwingine zaidi ya Luka.
Ndio, ila angalia chaguo lako ni wapi. Angalia moyo wako unapenda wapi. Sio unapurupuka tu from nowhere. Sawa?
Mna wivu na mimi?
Kwa hiyo Geoffrey Wewe na Geoffrey sisi ni marafiki.
nampenda.
Ndio.
Tunakuweka katika mstari ulionyooka, wewe unataka uende kwenye mstari ambao uliopinda. Sisi hayo maamuzi ni yako.
Umetuletea ushauri vizuri, tunakupa ushauri mzuri, lakini bado hujachanganua akili.
Basi sawa, nimewaelewa. Nitajaribu kufikiria, lakini mimi ninayempenda Geoffrey peke yake.
Freshi.
Safi kabisa.
Freshi.
Karibu. Asante sana.
Karibu ndugu yangu.
Yeah. Ah, yote hapa.
Bwana, habari safi tu. Ndio. Ah, Ibra. Yes. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu ndugu yangu. Unajua toka juzi unanitafuta kwamba wewe bwana na shida na wewe hivi na hivi, mambo mengi kaka sasa hivi. Unajua ukishajiingiza katika mambo ya biashara unakukoresi tofauti na kawaida. Kwa hiyo nikaona nitafute siku maalum nikuite eneo tulivu kama hili tuongee. Karibu sana.
Asante sana. Unajua ndugu yako mtaani sasa hivi sina mishe yoyote.
Sawa sawa.
Yaani mimi mtaani nimekosa ramani kabisa.
Sawa. Unajua jambo ni moja tu. Kwa hiyo nataka mimi nikusaidieje labda?
Nilikuwa naomba unisaidie kwamba kama utakuwa na mishe yoyote au utakuwa na ramani yoyote ili na mimi maisha yangu yakae safi.
Nahitaji nikupe ramani. Ramani umepata. Kwa sababu hilo ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wangu. So naweza kusema ramani umepata. Ila tu uwe tayari kufanya na kile kitu ambacho unatakiwa ufanye.
Hilo lisiwe na wasiwasi kabisa. Yaani usiwe na shaka kabisa, naomba uondoe shaka.
Sawa sawa. Ibra, vipi lakini umeagiza chakula?
Chakula sikuagiza.
Sasa agiza chakula tuendelee na mambo mengine, maana mwenyewe kidogo siko sawa.
Hizi.
Salama.
Mambo yanasemaje?
Fresh, sijui wewe.
Salama tu. Nilikuwa na
Kuna mhudumu wetu pale atakupa maelekezo.
Ah, ndio yule pale.
Kuna maji kule, soda.
Yeah. Oh, wow. Mambo yanasemaje? Unapata nini huku?
Nimekuja kuchagua bidhaa ndogo ndogo. Wewe je?
Ah, mimi nimekuja kuchukua matumizi ya nyumbani.
Oh, okay, basi tuchague wote.
Sawa, asante. Shukrani kwa kampani.
Ah, poa.
Ah, Rehema, hapa nahisi inatosha.
Hata mi pia, maanake kitu nilichokuwa nakitaka mama ilichonituma hata sijakiona.
Naweza kukusaidia lakini.
Ah, twende tu.
Mm.
Vipi, umetosheka?
Sawa, asante madam, tumetosheka na hapa.
Ndio.
Lakini bado kule.
Ah, vinatosha, ni vingi sana hivi.
Basi tuende tukalipie pale.
Haya, asante asante asante.
Vitu hapa.
Yaani.
Hamna shida.
Asante dada, na hata tumekusaidia, hamna neno.
Mimi na mimi niko pale.
Hamna shida.
Ah, asante dada.
Karibuni.
Shukrani sana.
Karibuni.
Haya, asante. Ah, ni bei gani?
Hapa 70,000.
Oh, 70,000. Sawa, na si tunaweza kulipia kwa simu?
Mnaruhusiwa.
Sawa, basi ukiona message utaniambia.
Sawa.
Namba ya wakala?
2100. Risiti yenu hii hapa.
Ah, sawa, asante.
Haya, karibuni tena.
Ah, shukrani.
Sawa, asante dada.
Haya, karibu.
Fundi. Hapa ndio nyumbani. Nafikiri cha msingi tungeanza upande wa nyuma hivi ili uone kabisa kuta jinsi zilivyoathirika.
Tathmini zako zote hapa.
Angalia kabisa na bati ili tukikaa kupiga mahesabu huo unajua kwamba tunaanza wapi tunaishia wapi, au sio?
Sawa sawa.
Baba, hapa ni kwetu. Muona mjinga? Yaani hapa wewe ukiingia usio na wasiwasi. Yaani upo kwetu, yaani hapa mimi na wewe ndio nyumba yetu hapa ndani. Vipi kama mkubwa? Fundi, chora mjengo.
Unaona yani kama hii kuta hii unaona? Unaona hii kuta. Yaani hii ndio tutaanza na huko na mandhari yote.
Mwanangu, yaani bila wasiwasi basi tunaondoa hizo zote, tunaondoa uchafu.
Yaani ndio basi tunavua yote fundi kama nilivyokuambia.
Hata rangi rangi zikipigwa hapa rangi unakuwa mambo yanapendeza. Mwanangu, andika vitu vyote. Usiwaze wala nini.
Sawa. Alafu kingine, hebu njoo fundi.
Bati baba inabadilishwa. Yote tunaondoa.
Hii tunavua yote fundi.
Sawa.
Madirisha ambayo anasema ndio haya hapo. Umeona haya yote haya. Tunaondoa yote.
Sawa.
Nyumba kishua hii.
Kwa hiyo fundi, kwa tathmini jinsi unavyoona inaweza ikatugharimu kama kiasi gani?
Hapa kwa nyumba yote tuipige repair, tuibadilishe. Yaani kusiwe hata na tashwishi yote kuhusu nyumba.
Na ionekane ya kisasa zaidi.
Sawa, hapa kwa mahesabu haraka haraka hapa tupate kama milioni 3.
Milioni 3.
Ya, tupate milioni 3 kwa sababu bati tunafaa tuweke msauzi, alafu kwa sababu nataka katika hadhi ya sasa ya nyumba vioo pia hapa itabidi tuweke, yani maisha aluminium, madirisha.
Hapa.
Vipi?
Safi Daisha, niambie.
Nasikia habari za hela kwema?
Tunafanya tu repair hapa kuboresha nyumba.
Na repair nyumba mna maana gani?
Tunataka kuiongeza thamani hii nyumba Daisha.
Nataka kuongeza thamani, mnataka kuuza nyumba?
Nataka uuze nyumba bwana.
Hapana.
Nataka kuongeza thamani, mnataka kuuza nyumba?
Si mabati haya, sio na mtu mtu kaka. So fresh sana.
Yaani wewe unangatangata maneno. Sikia sister nikwambie. Hapa sisi tumemleta fundi ili aje kuifanyia repair hii nyumba. Atoe bati aweke mpya, ikiwezekana hata lipo, sio dada?
Nini? Nataka kunigeuka. Nyinyi mnataka kuuza nyumba.
Kuiripea sio kuuza.
Mnataka kuuza nyumba. Wewe fundi au dalali?
Ni fundi.
Fundi tu huyu dadangu.
Nataka uze nyumba bwana, dada bwana.
Nataka kuuza nyumba eh?
Wewe unataka uze bwana.
Ni lengo lenu moja eh? Wewe mwizi eh?
Mwizi kivipi Daisha? Tumekwambia huyu ni fundi.
Pigia kelele ya mwizi sasa hivi nipige polisi.
Sasa wizi wa nini? Wizi wa nini?
Nisikilize, Karama naomba utulie.
Aisha, mbona hatukuelewi dada?
Nyinyi lengo lenu ni moja eh? Nyinyi mwajuana eh?
Hapana.
Nyinyi mwajuana eh?
Tia aibu, tunaboresha nyumba.
Dada nini? Mnaboresha nyumba mnataka kuuza.
Tukimwona vipi huyu?
Sasa anajenga gani jamani?
Nitapiga simu polisi sasa hivi.
Hebu njoo basi tuongee, njoo, njoo.
Nisikilize nikwambie, naomba mniache maamuzi ndio mimi. Kakarama nyumba haiuziki leo, tutauana wenyewe kwa wenyewe, nyumba haiuziki. Naongea kitu gani?
Basi tuongee dadangu.
Naomba kaya. Wewe ni mwizi eh?
Hapana, mimi
Naomba twende.
Fanya nini? Mbona unataka kututia aibu?
Nikupigia kelele ya mwizi.
Mwache, mwache.
Mwache basi mtu basi.
Naomba tulie Karama.
Mwache kwanza basi
Tulia, mbona
Naomba tulie.
tuongee, mwache tuongee.
bai kama hizo, mbona wewe unazingua?
Tulieni.
Huyu ni fundi umleta hapa ajenge
Wewe mwizi.
Sasa wewe unamkunja,
nyumba.
Naomba ondoke.
wewe unamjua huyu?
Naomba ondoke.
Aisha. Wewe unafanya nini Aisha?
Nyinyi mwana kasegua nini? Mambo kama wale bana mapema bwana
Sikiza nikwambie, wewe
Mnataka
nyinyi.
tulia, tulia.
kunigeuka eh? Mnataka kunigeuka lakini nyinyi mnataka kuuza nyumba.
Watakugeuka ndio dada.
Sikia nikwambie. Wewe ni sikio tu.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi.
Katu utaweza kunuka kichwa wewe.
Wewe wewe.
Nikome mimi.
Unataka kuuza nyumba?
Wewe ni mwanamke na utabaki kuwa mwanamke.
Wewe naomba uniache.
Wewe mbwa nini? Sisi tunasema hivi.
Nisikilize nikwambie. Mnataka kunigeuka muuze nyumba. Achana na
Hey.
Hapa nyumba yuko.
Sasa nikwambie kitu kimoja Daisha.
na kwa taarifa yenu nyumba haiziki.
Sikiza nikwambie kitu kimoja Daisha.
Wewe nisikilize.
Tukitaka kuuza nyumba tunaiuza tu.
Nyinyi kumbe ndo maana mnalana, nyinyi mmemuua mama nyinyi.
Kwa hiyo wewe unasemaje?
Eh.
Mmemuua mama kwa sababu ya mali.
Msondo, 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 Msondo.
Akuzi nyumba, akuzi nyumba. Akuzi nyumba.
Msondo na dada yako nakwambia ni
Nani? Hapa nyumba yuzi chochote kiuzwe hapa ndani.
nyumba itauzika, mimi nishasema.
Nini? Nini? Auzi kitu.
Mimebaki pamoja na kaka
Nini?
Oh, tunauza kila kitu, tunauza humu ndani
nyumba
Akuuzwe,
tunauza.
haiuziki.
akuuzwe nyumba kuhusu nini bwana?
Aisha wewe nisikizeni.
Haiuziki hapa.
Msitaki kunipanda kichwani.
Sikiliza niwaambie.
Nyie vipi nyinyi?
Nyumba haiuziki.
Mimi nasema hivi,
Ani hapa. Ehe.
Nyumba haiuziki.
tunalolipanga sisi litafanyika.
Alifanyiki.
Wote hamna haki, hatuna haki.
Nini?
Nyumba haiuziki.
Kitu gani?
Mbavu nini?
Yaani nyumba haiuziki.
Kitu gani?
Wewe ni mwanamke na utabaki kuwa mwanamke tu.
Nyumba haiuziki.
Wewe nini bwana?
Nyumba haiuziki.
Hapa kuuzi nyumba.
Hakuuzi nyumba.
Tutaona sasa.
Hapa.
Mimi nipo hapa nimekaa, tutaona.
Hapa hakuuzi nyumba,
Tutaona sasa.
Mimi nife mnizike
nimewaambia hapa hakuuzi nyumba.
Nyie vipi nyinyi?
kwanza afu nyumba itauzika.
Hakuuzi nyumba.
Ayuzi.
Yaani mnamsikia.
Alafu wewe siku zote mimi nakuona Aisha, kwenye hii nyumba unapenda kujimilikisha sana mbwa wewe.
Hakuuzi nyumba. Usinione mimi mwanamke, umenisikia?
Kwa hiyo hii ni nyumba yenu peke yenu.
Kwani ukose pale?
Wewe ina maana baba yako peke yako.
Wewe ukose pale? Mnalana.
Uzika.
Nini wewe?
Nyinyi mnalana.
Wewe mwenye
Akuuzi nyumba.
Wewe sikiza.
Panda kichwani ujue.
Nyinyi nisikilizeni nikwambie, mimi sheria ninaijua na nisikilize nikwambie.
Sheria unaijua, hata mimi sheria mwenyewe pia naijua.
Nisikilizeni niwaambie, nyumba haiuziki.
Ibra,
Bwana.
Mlete
hebu ongea na umbwa wako.
Mtoto wa kike tu.
chochote, nyumba haiuziki.
Ibra, ongea na umbwa wako.
Huyu mtoto wa kike tu.
Huyu mimi nitamtibua dakika 2 tu.
Nyumba haiuziki.
Wewe, usongo.
Dakika 2 mimi nitamnyoa zile nywele
Nyumba haiuziki.
Lamso.
zake. Wewe
Lamso.
Nyumba haiuziki.
nini wewe?
Lamso.
Usilime.
Hapa kwa Mungu naramba mchanga huu.
Ramba hata makaburi nakwambia
Kamfunge babako marehemu.
Nyumba haiuziki.
nyumba itauzwa.
Kuhusu.
Nyumba haiuziki.
Afungiki mtu
Haiuzi
Nyau wewe.
hapa.
nyumba. Nyinyi mnalana nyinyi.
Wewe nini?
Tunalana.
Mnalana za baba zenu na mama zenu.
Ibra, tunalana.
Ibra, ongea na umbwa wako.
Nyinyi ndio mmemuua mama yenu.
Ongea na umbwa wako mimi
Na nitawafunga miaka 20.
kamfunge baba yako marehemu, sio sisi.
Naomba sio mimi Aisha.
Nyumba yuzu hapa.
Nyumba haiuziki.
Poa.
Hapa nyumba mnazingua bwana nyinyi mambo kama hayo.
Nitawafunga. Ibra, sikia.
Sasa mapema
Oh, sikiza habari zako
Achana
bwana nyumba.
kabisa.
naye huyu mnyataji tu, achana naye.
Sasa nyumba sasa vipi? Mambo ni mapema utauza nyumba tujue tufanyaje.
Unajua wewe mnafiki sana mwanangu, wewe
Utakuharibia siku.
Unafiki gani wewe?
mnafiki sana.
Huyu mtoto wa kike tu. Nyonyo kaa nyumba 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 nyumba.
Achana naye Ibra, atakuharibia tu siku.
Ah, nyumba uza vipi kwanza?
Afu sikiza Msondo, wewe unatuzingua. Mimi nakwambia wewe unatuzingua.
Wewe kwa nini bwana?
Sisi tunapanga issue fresh, afu wewe unakuja unaharibu.
Tatizo mjanipanga.
Kwa
Hayo ndio mjanipanga hapa.
sasa kwani wewe mwanamke una maziwa?
Wewe kujiongeza.
Wewe una maziwa?
Wewe kujiongeza.
Watakao mambo kama wanaambia jamani nyumba tuauze ndio tufanyaje? Sasa nyumba.
Afu ili kumbe wewe ili kumbe choko hili.
Bwabwa hili bwabwa.
Wewe sio baba, kama pilau.
Ili choko mimi nakwambia. Sisi tupange mambo wote kwa pamoja, afu unakuja unaharibu katikati nini sasa? Ungetuunga mkono ule angetulia. Umeona sasa umempa kichwa anakwenda wana hii.
Apiga kelele tu kama chukua kibunda chake akajua kafe wapi.
Sio nyumba yauzwa. Nyumba yauzwa. Nyumba yauzwa.
Sawa maneno. Sikia Ibra.
Nyumba yauzwa.
Ibra. Bwana mimi humu ndani hata kuingia kwenye siingia.
Nataka kusikilizia kitu kimoja. Hapa hapa tufanye mchango wa uishe. Je, wengine udalani. Wewe kaka. Kuna mazingira hapa ya gari.
Weka basi loudspeaker tusikie wote.
Kuna mazingira hapa ya gari. Nahitaji niauze mwanangu.
Nyeusi.
La unyama nyeusi. Chupa bado mpya sana maini mwanangu, hata ikiingia mtaani si unajua.
Hebu tebe. Sikia wa blaza. Eh, nakwambiaje?
Toka tena.
Yaani kila kitu kiko sawa mwanangu, yaani nyeusi nyeusi.
Nitawafungeni. Mnajua jela? Mnajua jela nyinyi?
Si gari hata siku ile kwenye party wewe rafiki yako mimi nilikuja nayo.
Nasikia habari za gari. Gari haiuzwi.
Eh, hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Bwana hakuuzi kitu.
Gari haiuzwi.
Hakuuzi gari.
Gari haiuzwi.
Aisha, Aisha sikiza nikwambie.
Nini?
Gari haiuzwi.
Aisha, Aisha sikiza nikwambie. Aisha nitakupiga makofi.
Nisikilize, gari
Wewe!
Aisha nitakupiga makofi.
haiuzwi. Gari haiuzwi.
Aisha nitakuzingua.
Gari haiuzwi.
Usitake
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Gari haiuzwi.
kutuingilia ingilia.
Wewe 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 wewe.
Vipi huyu? Wewe tuna mipango yetu tunakuambia toka.
Kama mnalana jisemeni.
Wasemaje? Wasemaje?
Gari haiuziki.
Gari itauzika.
Ayuzu.
Gari haiuziki.
Tutauza chochote kile.
Gari ayuzu. Gari ayuzu.
Wewe dada wewe.
Gari haiuziki.
Gari ayuzu.
Wewe mkimbize.
Gari haiuziki.
Ayuzu.
Gari
Wewe nini?
Wewe wewe.
Nini?
gari haiuziki.
Gari ayuzu.
Gari haiuziki.
Kwa hiyo wewe ndio
Sasa wewe utakuja kuingia kama
Gari haiuziki.
kauzibe, si ndio?
babako.
Nini?
Wewe ndio kauzibe, si ndio?
Gari haiuziki.
Nakuuliza wewe ndio kauzibe?
Hapa gari haiuzwi.
Gari haiuziki.
Wewe Msondo, gari itauzwa na nyumba itauzwa.
Gari haiuzwi. Haiuzwi. Gari haiuzwi.
Labda kama sisi sio na familia gari itauzika.
Gari haiuzwi. Nini?
Sehemu gani wewe? Sehemu gani wewe?
Aisha,
Nini wewe?
Sondo.
Gari hakuuzwi.
Aisha, Aisha, Aisha nitakuzingua.
Hakuna. Kila kazi
Nenda kwa miguu.
Aisha nitakuzingua.
wewe.
Ibra, ongea na mbwa wako.
Nani?
Gari haiuziki. Nenda zenu ni mnalana nyinyi. Gari haiuziki.
Kwa hiyo wewe sasa hivi unatupanda kichwani, si ndio? Aisha, hebu Aisha, Aisha nitakuzingua ujue.
Sina
Gari haiuziki.
Gari haiuzwi.
Mnalana nyinyi.
Watu wengi wanataka mfe kwenye mikono ya
Nini?
Gari haiuziki.
Nini?
watu, wanataka mfe kwenye mikono ya raia.
Nini?
Ibra, mimi naenda.
Wewe.
Mimi naenda, lakini nasema hivi huyu mimi nampa siku mbili.
Gari haiuziki. Na nitawafunga tu nahakikisha.
Unamfunga baba yako kuzimu sio sisi.
Nendeni huko mnalana na lana na mnalana.
Wafunga watu, wafunga nyinyi. Eh, wanalana.
Nyumba haiuzwi.
Wanalana.
Wewe utakuja kuuza na wewe pia.
Wewe pia unalana.
Nyie mnalana.
Wewe unalana.
Hao vijamkera waangalie mafuba. Gari haiuzwi, nyumba haiuzwi. Waangalie. Hao mbona hivi kila tuna gari sisi. Mkiuza gari kwa miguu. Waangalie mafuba, gari haiuzwi hapa. Wauza gari asubuhi kikucha mimi nafuta gari, ikiuza tutapata gari kutafuta kama hivi mimi. Waangalie alivyokuwa chafu.
Mnapenda sukari?
Eh, sukari. Okay, sawa. Mhusika mwenyewe ni huyu hapa. Kijana mweupe huyu.
Ah, huyu jamaa mweupe.
Huyu wa katikati.
Samani.
Na, asante. Yupo unasema huyu hapo katikati?
Huyu wa katikati, huyu kijana anaitwa Brown, unamfahamu?
Ah, huyu namfahamu sana huyu. Vijana wangu hawa.
Basi huyu kijana ndo tunamtafuta.
Ya, basi njia rahisi sana kwa sababu hawa vijana na waitaga sehemu tunapiga story ni vijana wangu hawa.
Huyu hapa tafuta.
Unanichungulia mimi macho nini? Hivi wewe Jackie unafanya nini na mpenzi wangu hapa?
Unafanya nini na Geoffrey hapa? Umekosa wanawake wote kutembea nao mpaka utembee na rafiki yangu?
Wewe Batuli vipi? Kwani kuna shida gani?
Unafanya nini na Jackie hapa?
Wewe unajua kinachoendelea hapa?
Kwa hiyo Jackie, kwa hiyo kumbe maneno zote zile tunazopiga na porojo zote kumbe unanizunguka unatembea na bwanangu. Alafu na wewe Geoffrey, ni mwanaume gani usioridhika wewe? Unataka nikufanyie nini? Au unataka nikupe nini mpaka uridhike? Na wewe Jackie wewe kunichukulia bwanangu mimi, ina maana umekosa wanaume wote wa kuwadangia mpaka uje dangi na bwanangu. Leo nitakufundisha adabu.
Hebu ngoja, hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Niambie biashara.
Ngoja, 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 ngoja.
Samahani jamani.
Hivi wewe ina maana umekosa wanaume wote mpaka utembea na mwanaume wangu?
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja.
Dada, hebu toka nje unaniambia biashara.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Jackie, Jackie,
Wanawake wengine hawajitambui
Ngoja, ngoja, ngoja.
ili vurugu
kweli.
Ngoja.
umelianzisha nakwambia na uliwezi kwa taarifa yako.
Ngoja, ngoja.
Utajua vizuri mimi ni nani. Na wewe twende nyumbani.
Usilolijua ni usiku wa giza.